Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Zangu wapendwa Rogath na Martina, mama kanisa anawakaribisha ili mfike hapa katika hekalu la Mungu, mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo atayabariki mapendo yenu kwa sakramenti ya ndoa na atawaimarisha ili maagano yenu yaweze kudumu, yaweze kuongoza katika familia mnayoenda kujenga. Basi sisi kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe tunawakaribisha mje katika hekalu ya Mungu muweze kuweka wazi na bayana hayo maagano yenu ambayo kwa uhakika mmeyaamua wenyewe, ili makubaliano hayo yaweze kuwekwa muhuri na yadumu kuongoza katika maisha yenu. Karibuni.
Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 2 aya ya kwanza mpaka aya ya 12. Wakati ule palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatilikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nzio mbili tano. Yesu akawaambia, Jalizeni mafarasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni wapelekee kwa mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo wa ishara ya Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwambia. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha ushiriki takatifu katika misa hii ya ndoa, tukiwa na lengo kuu moja la kuombea hawa ndugu zetu Rogath na Martina, ili maisha haya wanayoyaanza yawe ni maisha yaliyojaa baraka na neema, yawe ni maisha yaliyojaa ustawi, ili Mungu awe katikati yao, awaongoze, wadumu katika imani, katika kupendana na kushirikiana. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Naungamia Mungu Mwenyezi.
Somo katika kitabu cha Tobiti sura ya 8 aya ya 4 hadi ya 8. Tobia na Sara wakishakuwamo chumbani wote wawili, Tobia akaondoka kitandani akasema, ndugu yangu, ondoka ili pamoja tumwombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, E Mungu wa baba zetu, umehimidiwa na jina lako tukufu limehimidiwa milele. Mbingu nazo za kuhimidi pamoja na viumbe vyako vyote. Ndiwe uliyeumba Adamu ukampa mkewe Hawa ili awe msaidizi na tegemeo, na kwao umetoka uzao wote wa wanadamu. Nawe ukasema, si vema mwanamume akae peke yake, na tumfanyizie msaidizi wa kufanana naye. Na sasa, e Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru unirehemu hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Neno la Bwana.
Ukuta nitaanza soma Injili, inachukua muda, inafaa hivyo ili uridhike kwamba ndiye umepata ndugu huyo anayestahili. Kwa hiyo tunawapongeza hawa ndugu zetu. Nimechukua Injili hii ya Yohane ambayo Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na mama yake walienda kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, na huko ndipo Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya muujiza wa kwanza. Alipokuwa pale ameenda na wanafunzi wake, baada ya kuwa wameendelea kuburudika na divai, bila shaka na chakula na nini, alifika mahali fulani mama yake akagundua kwamba divai imeisha. Basi akamwambia mwanaye kwamba hawana divai. Na kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo hakuwa tayari kufanya muujiza, lakini alifanya kwa sababu mama yake alimwambia hawana divai. Kwa hiyo kama hawana divai, shughulika basi wapatie divai waburudike. Ndipo alipowaambia waandae mabarasi ya maji, naye akafanya muujiza, akabadilisha maji ikawa divai. Zile kamati zile, wanasema bwana harusi unamwekea kiasi gani? Wengine kule unawawekea mpaka milioni 20, milioni 30. Kwa hiyo pia huko kuna utamu, pia kuna divai huko, lakini bado kuna zawadi nyingi mtapewa nyingi tu, hata nyingine mtashindwa kubeba. Ni utamu wa kwanza huo. Lakini maisha yanavyoendelea kuwepo, yanavyoendelea kuishi, divai inaweza ikapungua utamu. Na kupungua utamu kwa divai si jambo la ajabu, kwa sababu sisi ni wanadamu wala sio malaika. Inaweza ikapungua kwenu kama vile inavyopungua kwa watu wengine, na haitakuwa ajabu na vile kwamba imepungua na ninyi mkashangaa. Cha msingi pale ni je, inaweza ikarudishiwa utamu? Na kama inarudishiwa utamu, nani anayerudisha utamu huo? Injili Yohane anasema Yesu anafunua utukufu wake katika tendo la kugeuza maji kuwa divai. Anafunua utukufu wake, anafunua ukuu wake, na anafunua ukweli kwamba yeye ndiye anayeimarisha ndoa zetu. Kwa hiyo sisi tunawashauri kwamba pale mtakapokuwa mko peke yenu mnaishi, msimsahau Bwana Endelee na moyo huo wa kuwa na imani, kusali, kuhudhuria jumuiya za Kikristo mlizoko huko na kuwa Bwana wetu Yesu Kristo atawaongezea nguvu. Nilipokuwa naangalia karatasi ya majina ambayo kwa bahati mbaya nilipata ujumbe hapo tulipopita, bwana harusi anaitwa Rogath Fredrick, lakini bibi harusi anaitwa Martina Flavor. Ile neno Flavor, kama hawajakosea ofisini, kama ndio jina lenyewe, nimeona linaendana na mahubiri yako ya leo. Hawana divai. Pasipokuwa na divai hawana flavor. Ndoa haina flavor. Flavor ni nini? Flavor ni kiungo. Wengine wanasema hata vanilla, hata kitunguu. Unaweza kupika chakula, kuona kitunguu hakuna, si niseme onjo, sijui ni nini. Mwingereza anasema vizuri flavor, yani kale ambako unakasikia, umeona tena touch, yani kale unapokaonja kufanya chakula chako kiweze kwenda vizuri, na ile harufu unayosikia kwenye pilau ile ndiyo Martina hiyo. Uleta flavor. Na kuomba ulete flavor katika familia hii yenu mnayoiunda. Familia hii ni kubwa, ni pana wao wanaweza kuelewana. Na kwa kweli kama wewe utakuwa ni mtu ambaye anapenda kufanya familia ionekane haina divai, utakuwa unapigana na talaka. Na huyu aliye anaitwa Flavor, kama ni baba yako au ni nani, lakini na wewe unatokana na flavor hiyo hiyo, basi na wewe ni flavor. Kwa hiyo leta kiungo kwa mume wako Rogath, afurahi unapofanya kazi, na wewe unapofanya kazi, mnapokutana flavor ipatikane katika familia. Wanandoa lazima tufanye pia na sisi miujiza kwa wenzetu wa ndoa. Kuna mtoto mmoja alimwomba baba yake amsimulie hadithi nzuri, huku akidhani kuwa amefanya tendo zuri kwa mwanawe, akamnunulia kompyuta nzuri sana na CD nyingi na nzuri zenye hadithi nzuri za watoto. Lakini kompyuta hii haiwezi kuipakata kwa mkono kama ambavyo ungefanya wewe. Hiyo simulizi ni muhimu sana kwenye ndoa yenu Rogath na Martina. Mnaweza mkawa mnahangaika, kila mmoja anahangaika kumfurahisha mwenzake kwa kutafuta hiki, tafuta kile, nenda kule. Wakati mwingine unamaliza mwezi mzima hujarudi kumwona mke wako, unakuja kule unaleta vitu vingi, si vitu vya namna gani, lakini vitu hivyo anasema haviwezi kumpatia furaha kama ambayo anakupatia wewe kwa kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo kila mmoja anamhitaji mwenzake ili aweze kumkamilisha kama vile alivyomchagua. Wanandoa nzuri zaidi ambaye anatakiwa amletee mwenzake. Divai hiyo ni ipi? Yule baba amefurahi, au nikimpeleka wapi out amefurahi. Mwenzako hata out wala hataki, anataka mkae muongee. Unatoka kule kwenye makazi, halo, twende out kidogo. Wapi? Anataka uketi hapo mkaongee. Kwanza nyinyi mnasomana, mnajua ni divai ipi ambayo ukileta kwa mwenzako itaongeza utamu katika ndoa. Kumbe mtoto alihitaji kubebwa mkononi na baba yake. Je, Mungu amekupatia kitu gani ambacho utamshirikisha mwenzako ambacho angeweza kusimama akasema? Lakini wakati mwingine unapowaangusha watu waziwazi, unasema tu furahisha watu, furahisha watu, nakupenda kwa sababu uko hivi, lakini kile anachokijua yeye kiko huku ndani. Kwa hiyo na mawazo ameshachanganyikiwa, au wakati mwingine anamueleza kwamba wewe maisha yaende. Ukitambua kipaji hicho ambacho amekipenda na kuwa na wivu sio dhambi, kwa sababu mtu anakuwa na wivu kwa kitu kilicho chake. Huwezi ukawa na wivu kwa kitu Na mtu anamwambia mwenzake, mwenzangu, wandoa ana wivu kweli bwana, ni haki yake, kwa sababu ameshaona kwamba wewe na yeye ni kitu hiki kimoja, kilicho cha kwake usimgawie mwingine. Unapomgawia mwingine sharti awe na wivu. Ilikwisha. Na sisi tunajiuliza ilikwisha ilienda wapi? Watu waliinywa, watu waliinywa mpaka ikaisha. Sijui ni wale wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo waliokuja nao wakauongeza mule, mara wengine hawakuwa na gari, wengine wakaweka mpaka ikaisha. Bwana wetu Yesu Kristo nadhani alikuwa ni divai tu. Sasa iliisha, watu wengine hawako hapa, watakuja kunywa divai yenu waimalize ishe. Sijui mama mdogo, sijui wifi, sijui baba, sijui mama, hawako kwenye ndoa hii. Mama mkwe, baba mkwe, mama katika ufalme wa mbingu. Sasa mama anashangaa tu wana wapi? Tuseme atoa neno lake, anasema wewe mwenzangu, tuliokwenda pamoja pale tukatoa ahadi za ndoa, leo tukae pamoja tuamue cha kwetu. Watu walikunywa divai wakaimaliza, hata hao watu wawili wanaweza kuja kuimaliza upendo ndani yenu, kuimaliza. Endapo dalili za kuisha divai zitaonekana, mtu wa kwanza kumkimbilia ni mama yetu Bikira Maria. Bikira Maria aligundua hilo, akamwambia mwanaye kwamba hawana divai. Ndiyo kwanza kuanzisha zoezi zima ambayo mtawafundisha kwa mifano, sio kwa maneno tu. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi hapa kama watu waliofunga ndoa katika kanisa, muwe watu wa sala. Hampaswi kukosa kusali Jumapili, lazima muhimizane. Na mama ndiye muhimizaji wa kwanza wa zoezi hilo. Ndio maana wakati mnajifunza, mnaandaliwa, paroko aliwaambia lazima mjue haya. Mkasema hapana, tunaweza tukaenda hivi tukaenda za mambo hayo, hata kula chakula, ili mjue imani yenu inasema nini, ili mtakapokuwa na watoto mwafundishe imani bila kubabaisha. Tunawapongeza sana, mlitii amri, mkajifunza, mkashika wabariki. Kuna ndoa nyingi zinafanyika, nyingine za serikali, nyingine za kimila, nyingine za watu binafsi kuamua tu wenyewe wanavyotaka. Lakini tofauti yake na ndoa hii ni nini? Tofauti yake na ndoa hii inawezekana kuwa na tofauti nyingi, lakini kubwa ambayo nataka kusema ni kwamba upendo mtakaokuwa mnaonyeshana nyinyi ni upendo ambao umeonyeshwa na Kristo mwenyewe. Penda mbinguni wengi, Mbinguni wengi tutakutaja, tutarushwa huko huko. Martina, una amri ya kumpenda Rogath na unajua utampendaje, kwa sababu sisi katika kupenda huwa hakuna formula kusema mpende hivi, mpende hivi, mpende hivi. Yeye akisharidhika kwamba umempenda inatosha. Sio vile wanavyochukuaga watu wengine hauendi mbinguni. Nani ambaye hataki kwenda mbinguni? Rogath au Martina? Kwa kuwa umekuja hapa, basi umeshaamua hayo yote. Na wakati mwingine, lakini imetokea kesi nyingi za wanawake, Martin nampenda Rogath. Hapana, hapana, mshangao imetokea, hata mimi imenitokea. Hapana. Sasa ukasema wapeleke nje wajadiliane, au peleke nje labda umepagana, unaweza kusema hapana. Sasa wewe huwezi kusema hapana. Kwanza umetoka mbali, ukaja umeshasema ndio, umefika hapa, ukatulia, ukaja kwenye mafunzo, baadaye umekuja umevaa hivyo ulivyovaa, kuja kusema hapa hapana. Ndoa yenye furaha na mafanikio mengi, na kwa kweli umeshuhudiwa na watu wengi wote wenye mapenzi mema. Sala zetu za leo ni kwenu, na tuna imani mtaishi vizuri na Mungu atazidi kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo anaibariki sana maagano hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya ndoa yenu. ROGATH na Martina, je, kufika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu, kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa upendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mnakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Tutasoma maneno haya. Padre Martina.
Mimi ROGATH nakupokea wewe Flavour uwe mke wangu, na nitaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Martina nakupokea wewe ROGATH uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na Mimi Martina nakupokea wewe ROGATH uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Basi samahani, itabidi turudie kwa sababu
Mimi ROGATH nakupokea wewe Martina Flavour uwe mke wangu, na ninakuahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na nikuheshimu siku zangu zote za maisha yangu.
Zinazolingana ziwe ishara ya upendo na uaminifu. Amen.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi tunawapongeza kwa zoezi hilo na ubwana wao ambao wamesha mbele ya kanisa. Mungu azidi kuwabariki. Fuata maombi, alafu baada ya maombi ndio tutakuja kuwapongeza, na wakati huo tutakuwa tunaleta matoleo yetu. Ndugu zangu, tumwombe, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu.
Uwasaidie wanandoa hawa wawe umoja katika roho na mambo yote. Sikiliza maombi yetu. Uwasaidie wanandoa hawa wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. Sikiliza maombi yetu. Uwaongoze wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo. Sikiliza maombi yetu. Uwape hali ya kusali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Sikiliza maombi yetu.
Iwe msingi kwa taifa. Sikiliza maombi yetu.
Uwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, mpokee kwa tafakari waliokutolea kwa moyo mkunjufu, na uwalinde kwa upendo wako wa kibaba hao uliowaunganisha kwa agano la sakramenti ya ndoa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Ya kwanza pamoja na mimi. Kwa ajili ya picha. Kama nne iendelee mbele ya kanisa. Kwa hiyo nitaomba mazingira ya parokia, shughuli na taratibu nyingine zitaendelea. Kama kuna picha muhimu sana ambayo sitafikiri hakuna zaidi. Kama wazazi wameshapiga, nadhani mambo mengine yataendelea huko. Bwana